Nalia kwa furaha kwamba nafikiria ni wangapi ambao wanalala chini wanahangaika. Mimi ni nani ambaye nimepata vitu kama hivi?
Kabisa bana. Kwa wakati mwingine tena tumeweza kukutana na binti yetu Halima mara baada ya kuweza kadhaa, lakini leo tukasema tuweze kukutana naye na kuweza kuzungumza naye, lakini pia kuna mambo ambayo kwa upande wake anaweza nikasema kwamba yanamsibu, lakini pia kabla ya yote napenda kutanguliza shukrani za dhati sana kwenda kwa mzee wetu Suleiman. Mwenyezi Mungu akujalie sana kwa kuweza kumshika mkono binti huyu na kumfanya kama binti yako haswa katika upande wa kuweza kumsupport. Na kwa namna moja ama nyingine, kuna vitu ambavyo kwa upande wa Halima hapa vinaendelea kumsumbua na imekuwa ni siri kidogo. Leo yeye ameweza kutuambia kwamba kwa yale ambayo yanamtatiza. Taarifa ni njema ni zipi? Ni kwamba tayari ashaweza kupokea support ya kuweza kufungua biashara yake, kuweza kufungua genge na kuweza kuanzisha maisha yake mapya. Kwa hivi karibuni pia kama tutamtembelea basi tutamtembelea akiwa katika genge lake, tuweze kuzidi kumwombea Mwenyezi Mungu. Halima, mambo vipi? Salama kabisa. Sawa. Tumekutembelea kwa sababu kuu mbili, lakini pia kana wewe mwenyewe kuna vitu ambavyo unaweza kutuambia, nikasema basi nayo itakuwa ni moja ya kitu ambacho tutakwenda kuzungumzia. Sababu ya kwanza kuweza kukamilishia swala lako la biashara kutoka kwa mzee wetu Suleiman. Pia sababu ya pili kuweza kufahamu kipi ambacho kinaendelea kwa upande wako sasa. Kuanzia hapo kwenye kile ambacho kinaendelea kwa upande wako.
Upande wangu mi kwanza niombe nishukuru mzee wangu Sule kwa kunisaidia mpaka leo, anifungulia biashara. Sasa hivi na mimi nakuwa na biashara yangu mimi, anifanya nipate sehemu ya kukaa nijivunie. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu amzidishie zaidi ya hicho alicho.
Amina, amina.
Kitu kingine kaka Mpoo ambacho nimekuficha na nilishindwa kukwambia, nimekificha lakini leo naamua tu niongee, maana kinazidi kuendelea au kinazidi kuniumiza. Ni kabla sijapata hifadhi ya kukaa kwa majanga ambayo niliyopitia, na mama mtu mzima leo alivyoniona nahangaika nini, akaomba njoo mwanangu kae hapa. Kweli nimekaa naye, lakini nilivyoendelea kukaa kwenye ile nyumba kuna vitu ambavyo nilikuwa naviona, naota ndoto za ajabu, vitu naviona sivyo. Uvumilivu kanishinda, nikasema hapa si afadhali niende nikahangaike huko kuliko kukaa sehemu ambapo sina raha wala sina furaha. Amua kutoka. Kutoka pale yule mama alikuwa hajaridhia. Sasa baada ya kutoka pale yule mama hajaridhia, ni mpaka leo mimi naota ndoto za ajabu, teseka, yaani nahangaika, yaani hapa nilipo sielewi. Kwa hiyo nimeamua tu bora niseme ili kama kuna uwezekano wa msaada nisaidie.
Umesema kwamba umetoka kipindi mama yeye alikuwa pale. Kipi ambacho kilikutoa pale zaidi?
Cha kwanza yani nilikuwa naona vitu vya ajabu kwenye ile nyumba. Yaani ile nyumba matukio yalikuwepo hayaishi. Yaani unaona vitu vya ajabu, yaani ndoto yani za ovyo ovyo tu, unajua zile ndoto za yani za kutisha, unaona. Sasa kile kitu mimi upande wangu kilikuwa kinanitesa sana. Nilikuwa naishi kwa hofu. Yaani najikuta nikikaa nje sitamani kuingia tena ndani. Lakini inabidi nitalala wapi, lazima niingie ndani. Kwa hiyo hicho kitu mimi ndio kilinifanya nitoke pale. Lakini hana shida yoyote, yaani tofauti na hiyo.
Ni kama mazingira ya maisha. Ulikuwa umeweza kumwambia mama kwamba bana mama, mimi naona vitu fulani ndani sivielewi, shida ni nini?
Nilikuwa namwambia lakini alikuwa ananipuuzia. Ananiambia hamna mwanangu, acha ni mambo tu ya nini ya kawaida. Maana labda kwa vitu ambavyo umepitia ndio inasababisha uote vitu vya hivi vya ajabu ajabu.
Kila nikimwambia na jinsi ninavyozidi kumwambia na hali ndio inazidi kuongezeka.
Kwamba unakuwa unaona vitu gani sasa kama upande wa mauzauza?
Vifo, watu wanakufa, unakuta mtu anauliwa, vitu vingine unakuta watu wamekaa wengi, umeona, unaitwa anakwambia njoo. Sasa unakuta vile so yaani inaumiza yani. Sasa mimi naogopa na angalia kina nani wanaoniita au wananiita ili nifanyaje? Kuna watu wanakwambia ndoto zingine zina maana, sio kila ndoto ni ya uongo. Kwa hiyo upande wangu mimi ndio kilichonifanya nitoke, lakini mpaka leo hii hali inazidi kuendelea. Nikaona nikufiche fiche, lakini nikaona hali inazidi, nimeamua tu niseme.
Sasa ulikuwa umeamua kulificha jambo. Ndio tunaendelea katika misingi ambayo ya kukusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na wale watu wake ambao anawajalia kitu. Unapokuwa unaweka kila kitu hadharani, kwa nini sasa leo uliamua kuficha?
Kwanza nilikuwa na hofu ya kuongea, alafu nilikuwa nahisi kwamba nikiongea vinaweza vikanitokea au vikanizidia.
Kisha kwamba labda usiongee kwa mtu mwingine.
Yeye alichokuwa ananiambia kwamba unavyoviona viache hivyo hivyo, maana vinaweza vikawa vya kweli au sio vya kweli. Ndio alikuwa anaongea hivyo. Sasa mimi kwa haraka haraka nasema huenda na yeye anahusika kwenye hilo, sababu hawezi kaniambia vinaweza vikawa vya kweli au sio vya kweli, hauhusiki, au usiseme kwa mtu yoyote, labda hizo ni ndoto tu za kawaida. Nikahisi tu hapo kuna kitu. Mimi nahisi katika hizo ndoto na yeye anachangia, yaani nahisi, lakini sina uhakika, Mwenyezi Mungu atanisamehe. Mimi nahisi matendo yake, yani kwa maneno yake ambayo alikuwa ananiambia, nahisi ni moja kati ya hiyo ndoto, yani na yeye anachangia.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki ni kitu gani ambacho kina upande wako sasa? Maana umesema kama
Kingine mimi bado sijakaa, niko na ule mtindo wa kuanguka anguka, yaani naweza sehemu yoyote. Kuna siku kidogo nigongwe na gari barabarani, nilianguka, watu wakawa wamenisaidia. Ndipo mimi na yule nanili Aisha, bahati nzuri niko na Aisha, kaita pale watu wakawa wamenisaidia. Kapita nimeanguka. Sasa hiyo hali ilikuwa inazidi ya kuanguka anguka, lakini kidogo yaani najikuta naanguka afu fahamu sasa zinapotea.
yaani ni ghafla tu unajikuta unaanguka.
Nikiamka sielewi, yani sikumbuki kitu chochote kilichotokea. Hivyo unakuta hiyo hali sasa hivi kidogo imepungua. Ilivyokuwa inatokea hiyo hali, hizo ndoto zilikuwa zimekata kwamba ehe, lakini hiyo hali ilivyokata na hizo ndoto ndo kabisa sasa ndo zimeendelea sasa, yani sasa ndo zimeongezeka hivyo. Sasa sielewi ilikuwa ina madhumuni ya kuniua, maana ikifikia hatua mpaka inaniangusha barabarani, maana yake sio hapo ndo sijaelewa, sijaelewa, nibaki njia panda.
Sasa niseme sana Mwenyezi Mungu kwa kila hatua, lakini pia nikupongeze kwa kuweza kukubali kuweza kutoa jambo lako hadharani, maana pengine ungeendelea kulificha ni shida kubwa sana. Na imani kama pengine kutuambia basi kwa sasa huenda tungejaribu kuangalia hatua ya watu na jitihada ambazo pengine Mwenyezi Mungu angetupatia. Wakati wa Mungu ni sahihi sana, yeye hachelewi wala hawai. Kwa naamini kwa hili ambalo ameweza kulizungumza juu ya leo, naamini ni wakati wa Mwenyezi Mungu ni sahihi kabisa. Kwa hiyo msingi kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie hili pia tutalishinda na jambo litakuwa sawa. Pole sana. Na sawa, hilo nadhani tutalizungumza pia ndani, nje ya kamera, tutaangalia nini cha kufanya. Lakini pia kama mfuatiliaji wa King Paul TV, unaona kuna njia ya kuweza kumsaidia kwenye upande huu, maana anasema kwamba anapitia changamoto za kupata ndoto za kutisha, lakini pia ndoto za vitisho ni kama kumkwamisha tu kwa yale ambayo yeye anafikiria kuweza kuyafanya yasitimie.
Kwa kama una jambo lolote lile unaweza kutuambia hapo chini ya comment tuweze kufahamu tunaanzia wapi, tumalizie wapi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini Halima, pole sana, usisikie vibaya sana, kila kitu kitakuwa sawa. Na kuhusiana na swala la biashara, kadha mzee wetu Suleiman tayari kaweza na kuweza kile ambacho ulikuwa umetamani basi. Je, mkakati unahisi utakuwaje? Mtu utamwajiri labda ama utamfanyia mtu ama ndugu yako na nani kumkalisha pale kwenye kingi mzee mambo mengine, ama vipi mkakati mwingine unaweza
Mimi kwa upande wangu sitomweka binadamu. Tukiwa tuna pesa tunatamani, lakini pesa ni mbaya sana. Pesa inawafanya mpaka ndugu wanauana. Kumweka mtu sio shida, shida hakuna mtu anayeaminika kwenye pesa. Mimi kiupande wangu hiyo biashara nitaisimamia mwenyewe.
na malengo haswa katika biashara ambayo naamini sio siku nyingi, eneo ushapata, bado ni kuweza tukuweka sawa nini na kuweza kuweka mahitaji. Malengo yako ni yapi sana sana?
Mimi kiupande wangu natamani au sitamani, itawezekana biashara hiyo izalishe biashara kubwa. Mtaji ambao nimepewa natamani uwe mtaji mkubwa ambao utanifanya mimi mambo yangu yaende sawa na pia ya watu wengine.
Lakini kwa kile ambacho mzee amekitoa
Sababu mimi sijaanza biashara, naiona inatosha. Sababu sijaanza biashara au biashara ndo naanza, sijawahi kufanya biashara yoyote, yaani ndo biashara naanza kwangu binafsi mimi ndo naanza. Kwa hiyo sijajua kama inatosha au haitoshi. Hivyo
sawa. Sawa, nimeingia kidogo kumi kwa yale ambayo umiza sana, umiza sana sana, lakini naamini kwa Mwenyezi Mungu basi mimi na atakaa sawa. Kwa biashara na mimi bado nitakuwa ni Mungu, kwa sababu sisi yote yote tumtegemee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Lakini binadamu basi hata mimi pia nitakuwa nyuma yako kuweza kuangalia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
ila nalia kwa furaha kwamba nafikiria ni wangapi ambao wanalala chini wanahangaika. Mimi ni nani ambaye nimepata vitu kama hivi, nimepata hifadhi ya kulala, nimefunguliwa biashara, wenzangu hapo mtaani. Kwa hiyo hicho kitu kinaniuma. Pale ninapopata furaha wenzangu wanahuzunika, pale ninapopata hifadhi ya kulala wenzangu hawana, ninapata kula wenzangu hawana. Mimi naomba kitu, kama Mwenyezi Mungu amekujalia pesa, jaribu kuwathamini na wale ambao hawana. Maana pesa ni upepo tu, leo zinaweza zikaja kwako na yaani zikatoweka. Hapo ndo utajua thamani ya watu ambao hawana. Mimi naomba tu, kama mtu ana pesa, kuna watu wengi ambao wana uhitaji, kuna watu ambao yaani wamepitia mateso ni zaidi ya kwangu mimi.
na bado wako mitaani. Naomba wawasaidie, wawajali. Mimi siku zote naamini mtoto wako sio wako, mwenzako ndo wako, sababu unaweza kazaa mtoto na asikusaidia, kwa mwenzako akakusaidia. Mimi yangu ni hayo.